Askari wote, wanajeshi wote, idara ya usalama wa taifa, zimamoto, uhamiaji, magereza waondoke waende likizo nyumbani kwao kwa muda hata wa wiki moja tu, nini kitatokea ndani ya nchi hii? Sasa ulinzi wetu ni kuthamini na kuheshimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sisi tunapolala kuna watu hawalali, wanakesha, askari wetu, polisi wetu, wanajeshi wetu. Tunapofanya biashara ikifika usiku tunafunga maduka tunaenda nyumbani. Kuna watu wanalinda hizi biashara. Kuna watu wana vituo vya redio usiku, wengine wanaondoka, kuna askari wanalinda, kuna doria ambazo zinapita kuhakikisha usalama. Lakini watu wetu wa vyombo wamekula kiapo cha kulinda nchi mpaka vifo vyao. Ndio kiapo ambacho wamekula. Lakini huyu anayehamasisha umma kwamba uchukie vyombo, yeye kiapo alichokula ni cha ndoa tu, kwamba atampenda mke wake mpaka kufa, na bado anasalitiana ndani ya ndoa zao. Sasa mambo kama haya mtambuka ya kitaifa hayahitaji siasa, yanahitaji ukweli, yanahitaji uthabiti, na tujue kuiharibu nchi ni jambo la sekunde, kuitengeneza ni jambo la miaka. Kuna mataifa huko duniani, nimebahatika kutembelea nchi nyingi. Kuna mataifa huko duniani hawawezi kukaa ndani hivi tulivyokaa sisi, na mengine mnayajua yapo. Kuna watu wanatamani kufanya mikutano ya hadhara, hiyo fursa haipo. Kwa nini? Kwa sababu walichezea amani ya nchi zao. Sasa tusiingie Watanzania katika mkenge huo wa kuharibu nchi yetu, kuchukia vyombo vyetu. Wanaotuhamasisha hao, napenda kusema wana mapepo, inabidi wakemewe, waombewe na Mungu awasaidie waokoke, kwa sababu hiyo dhambi ni mbaya sana. Kwa hiyo ulinzi wa nchi ni wa kila mwananchi, na niwaombe Watanzania tuweze kulinda taifa letu. Na wengine wanazungumza wanasema kwamba kwa nini mwenezi anatembea sana, mwenezi anazunguka wilayani na mikoani, anafanya nini? Majibu ninayopenda leo kuyatoa ni machache tu. Kwanza la kwanza, Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali. Mwenezi kwa niaba ya chama na akipokea maagizo ya katibu mkuu lazima afanye kazi ya kwenda kueneza sera za chama, kukagua miradi ya maendeleo, kusimamia utekelezaji wa ilani. Fedha ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazishusha lazima tukaangalie kama ni fedha ya hospitali imeletwa, hospitali iko wapi? Watumishi wa umma au waliopewa dhamana watuoneshe. Tukiitizama tukaikuta hakutakuwa na kesi, lakini tukikuta haipo, maana yake hapo pana mgogoro, na tutaripoti kwa mamlaka husika kwamba kuna fedha ulileta sehemu fulani, hakuna kinachoendelea, kuna hatua inabidi zichukuliwe. Kwa hiyo tunachokifanya kwenye kuzunguka, moja, kusikiliza wananchi, ndio kazi ya chama cha siasa, tunaifanya kikamilifu. Lakini la pili, kukagua utekelezaji wa ilani, fedha zilizoshushwa, ubora wa miradi na thamani ya fedha inafanyika. Kama jibu ni ndio, hakuna shida, lakini kama jibu ni hapana, tutachukuliana hatua. Kwa hiyo tunaisimamia serikali yetu kikamilifu. Kwa hiyo kazi ya chama sio kujifungia hapa Dodoma makao makuu. Kazi ya chama ni kwenda kwa wananchi, kujua shida za watu, changamoto zao, kuzibeba, kuzipatia ufumbuzi. Hiyo ndiyo kazi ya chama na tutaendelea kuifanya katika mikoa ambayo imebakia. Na wengine wanasema, wanazungumza kwamba Chama cha Mapinduzi kinashindaje? Hiki chama kinashinda shinda vipi uchaguzi? Sasa najua kuna maswali mengine ni marahisi na yanahitaji utashi mdogo tu. CCM inashinda kwa sababu tatu kubwa. Moja, CCM inatekeleza kile inachokiahidi. Ikiahidi jambo fulani kupitia ilani ya uchaguzi lazima likamilike. Mfano, tuliahidi kama chama kwa wananchi, kila kijiji tutapeleka umeme, kila kijiji cha nchi hii kina umeme. Hiyo kazi imefanyika vijiji vyote nchini. Na wakati sera hii inaanza kuelezwa, kuna watu walibeza kwamba haiwezekani, lakini leo wanaona aibu, jambo hilo limewezekana. Na kazi inayofanyika sasa ni kupeleka umeme ngazi ya vitongoji. Kabla 2030 kila kitongoji cha nchi hii kitaenda kuwaka umeme. Hata nchi jirani zinashangaa, Tanzania tumewezaje kila kijiji kupeleka umeme? Kwa hiyo mtu akiona kwamba hakuna kinachofanyika, nimesema huyu ana mapepo, akemewe ili Mungu amsaidie aweze kumwokoa. Kwa hiyo chama hiki kinashinda kwa sababu kikiahidi kinatekeleza. Tumeahidi miundombinu ya elimu imejengwa, barabara zimejengwa, afya, vituo vya afya vipo, zahanati zipo, hospitali za wilaya zipo, za rufaa zipo. Kila kitu ambacho kipo ndani ya ilani kimefanyiwa kazi. Hiyo ni sababu ya kwanza kwamba chama kikiahidi kinapeleka na kinatekeleza. Lakini la pili, Chama hiki kinashinda kwa sababu kina watu. Sisi tuna mtaji wa watu wa asilimia kubwa. Chama cha Mapinduzi nchini ndio chama kikubwa, ndio chama cha Watanzania. Ukienda chini tuna kitu kinaitwa shina, tuna kitu kinaitwa tawi, kuna kitu kinaitwa kata, kuna kitu kinaitwa wilaya, kuna kitu kinaitwa mkoa na taifa. Kwamba hii ni leadership ambayo ipo kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Huko kote kuna viongozi. Pale kwenye shina tuna mabalozi wa mashina, na kwenye ziara hizi tumetembelea mabalozi wa mashina, na Mheshimiwa Rais alikutana na balozi wake pale Chamwino, na hiyo kazi akaongea nao, akaifanya vizuri, akakijenga chama. Na ili chama kiweze kufanikiwa lazima kiwe na mtaji wa watu. Mtaji wa watu unaupata wapi? Kwenye shina. Sasa sisi tuna mashina zaidi ya malaki na malaki na malaki ya mashina ndani ya nchi hii. Pale kwa balozi kuna idadi ya nyumba kuanzia 10 mpaka 150. Hizo nyumba balozi yeye ni kiongozi. Mtaji wa kwanza upo, lakini vyama vingine havina balozi popote. Tafuteni, fanyeni research, mje mtuletee Chadema wana balozi wapi, ACT wana balozi wapi, na vyama vyote vilivyosalia vina mabalozi wapi? Hawana mabalozi. Na ukikosa balozi huna mtaji wa watu. Ukienda kwenye kata, kata zote sisi tupo na tuna ofisi. Wenzetu hawana ofisi kwenye kata, hawana viongozi wa kata. Huo mtaji wa watu wanaupata wapi? Ukienda wilayani tupo, tuna ngazi za wilaya, kila wilaya ina ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ngazi ya mkoa, kila mkoa una ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ukija taifani ofisi zipo na nyingine hizi mmekalia hapa. Kwa hiyo ni chama taasisi, ni chama chenye mfumo wa kiuongozi unaoaminika, unaoeleweka, tofauti na hivi vyama vidogo vingine. Sasa mtu anapouliza CCM inashindaje, ina mtaji na ina muscles za watu, wapo kuanzia chini mpaka juu, kitu ambacho vyama vingine hawana mtaji wa watu kwa sababu hawaaminiki. Lakini jambo la tatu ambalo chama hiki kinashinda, kinaandaa viongozi bora. CCM ni tofauti na vyama vingine. Sisi tunaandaa viongozi kama chama. Ndio maana kuna chipukizi wa CCM mnawafahamu ndugu zangu. Wanafundishwa leadership pale ya uongozi vizuri, wakigraduate wanatoka wanaingia umoja wa vijana, ambao na sisi tumepita umoja wa vijana. Ukitoka umoja wa vijana pale umepikwa kwenye tanuru, umeiva, sasa unapelekwa kwenye jumuiya either UWT au wazazi au ndani ya chama chenyewe au uende serikalini. Na huko serikalini waliopikwa kwenye uongozi mnawajua ni wengi, mawaziri wapo, wakuu wa mikoa wapo, wakuu wa wilaya wapo, wabunge wapo, waliopita UVCCM wamejaa, mnawajua. Nikiwemo na mimi nimepita kwenye tanuru la umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Iringa, nimekuwa mjumbe wa baraza kuu. Sasa chama hiki kinaandaa viongozi. Wakisha graduate huko kote, sasa tayari wanaenda kutoa huduma kwa umma, wanafundishwa maadili, nidhamu, kufanya siasa za kistaarabu. Ndio maana huwezi kuona kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, hata mwenezi wa CCM, hata waliopita, huwezi kuona akitukana hadharani, akitoa lugha zenye ukakasi hadharani hata siku hii moja. Lakini wenzetu wa vyama vingine matusi ndio ajenda yao, wakiamini kwamba inawapa umaarufu wa kisiasa, lakini wanamomonyoa maadili ya taifa letu. Kiongozi mjumbe wa kamati kuu, unapotoa lugha ya matamshi kwa umma kwenye mikutano yetu tuna watoto wanashiriki, wanasikia, maana yake tunaharibu hiki kizazi. Sasa ni washauri vyama vingine wenzangu watumie lugha za staha, kikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinaongoza kwa kutukana matusi katika majukwaa ya kisiasa. Sasa wanaandaa taifa la vijana ambao watakuja kuwa hawana maadili. Lakini jambo lingine ninalopenda kulisema, CCM ikiandaa kiongozi akitoka kwa umma anakuwa ni kiongozi anayeeleweka, ana heshima, anajua nini aseme, nini asiseme, nini afanye, nini asifanye, na watu wanakuwa tayari kuweza kumsikiliza, tofauti na vyama vingine. Ndio maana wanaposimama viongozi Chama cha Mapinduzi waliopitia kwenye maadili mazuri, malezi mazuri ndani ya chama hiki, wakitoa hata spichi unasema kuna kiongozi amesimama. Sasa wenzetu wakiona mtu ni mnene wanasema tumpe ubunge, huyu mnene atatosha kwenye kiti cha bunge. Wakiona mrefu wanasema tumpe udiwani, atatosha udiwani. Au wakiona mfupi sana wanasema huyu tumpe hata ujumbe wa serikali za mtaa. Sasa hicho ni chama au ni kikundi? Chama lazima kiandae viongozi, na hiyo kazi Chama cha Mapinduzi kinafanya na kitaendelea kufanya. Ndio maana hata mimi nikizungumza hapa mnasema kiongozi amefanya, amesema. Kwa nini? Moja, amepita kwenye tanuru la umoja wa vijana, tumeanzia kwenye kata kule, tumeenda kwenye matawi.
Tumetoka pale tumeenda vyuo vikuu, nimekuwa waziri mkuu pale wa chuo kikuu cha Iringa, nimetoka pale nimekuwa katibu mkuu wa vyuo vyote Tanzania kwa maana ya TAHLISO, nimetoka pale nimegombea udiwani, nikashinda kura za maoni, uchaguzi mkuu sikushinda. Nimetoka hapo nimekuwa kiongozi wa UVCCM wa mkoa, nimemaliza, nimeenda kukimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, nimefanya kazi miezi 7 usiku na mchana, tumemaliza, nimekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha, nimeenda kuwa mkuu wa wilaya ya Iramba kule Singida, nimetoka nimekuwa katibu mkuu wa umoja wa vijana wa CCM Taifa, nimerudishwa tena kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo, nimekuwa mkuu wa wilaya kule Songwe, wilaya ya Momba Tunduma. Baadaye nimetoka nimekuwa mkuu wa mkoa Simiyu. Nimekaa Simiyu mwaka na miezi kadhaa, nimekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Nimetoka Arusha nimekuwa mwenezi wa chama hiki. Sasa ukinisimamisha mimi na Bwana Heche, hata kwa experience kweli, yani unaweza ukachambua kitu gani? Yeye mwenyewe anajua, ndio maana hata kwenye mdahalo hataki. Juzi ameulizwa, bwana mdahalo vipi? Anatoka nje ya kii. Sasa mi bado namhitaji, mwambie namhitaji, tukae tuzungumze ili tujenge hoja ambazo zitakuwa na maslahi mapana kwa taifa. Kwa hiyo chama hiki kinaandaa viongozi wenzetu.